Zinaweza zikakukumbusha kipindi cha nyuma huko back in the days nini, kutokana na mitikasi ambayo ulikuwa unapiga, labda kuna michongo ambayo ishai kuhappen kwenye maisha yako wewe mwenyewe huwezi kuja kuisahau kabisa na vitu kama hivyo. So utashare na sisi bwana kupitia nambari ya 0761530455, narudia tena ni 0761530455. Na hapa studio utakuwa na mimi GR7, lakini pia niko na mwanangu kabisa ambaye anaitwa Chris bwana, Chris Junior mwenyewe ambaye of course ataweza kukusanua zaidi kwenye baadhi ya michongo ambayo itakuwa mizito zaidi hapa hapa ndani ya BNV.
Yes, of course. Yeah.
So big shout out kwako ambao umetune in 98.1 Hope FM 98.1, na big shout out kwako ambaye utaendelea kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho ambapo tunakuwa tuna sign out na vitu kama hizo. Leo ni siku ambayo watu wengi pia tunakuwa tunaipa attention kwa kukumbuka matukio ambayo yalikuwa way back yaliyopita na vitu kama hizo, lakini pia kwa kusikiliza miziki ya zamani. Ndio maana playlist yetu kidogo hapa leo imeweza kubadilika hivi na vitu kama hivyo.
Imebadilika kidogo. Yeah.
Sasa kuna moja kati ya swala zito ambayo tutaanza nao siku ya leo. Bwana Chris, kwanza wape hai of course mashabiki zako, lakini pia wasikilizaji wako ambao wamekuwa wakitaka kuisikia sauti yako siku ya leo.
Yes. Yeah. E bwana, mimi naitwa Chris JR kama kawaida. Leo ni Alhamisi fulani hivi tunaita Slow Back Saturday, TBT ya kijanja kabisa. Tunakutana tena ndani ya BNV kwa ajili ya kuweza kusogezeana taarifa mbalimbali za kiburudani, lakini zile zote ambazo zilikuwa zimepita huko way back tunakuwa tunakumbushana, sio bana? Wenyewe wanakuambia old is gold.
Yes sir.
Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kuweza kuzifahamu zile ambazo zilikuwa zimehits nyuma kio nyuma hapo way back kabisa. So bana, nikukaribishe tena ndani ya BNV kuanzia mida hii hapa mpaka baadaye sana ambako sisi tunakuwa tuna sign out na kuruhusu mambo mengine yaende, lakini masaa haya ambayo tupo hapa ndani, sauti za redio ziwe juu sana. Au unasemaje GR7?
Sahihi kabisa, yani kisha mwanangu sauti inakuwa juu kabisa kwa sababu today bwana, jambo ambalo tu tunaloanza nalo kwanza ni zito.
Yeah. Ni zito.
Sasa swali langu la kwanza kabisa ambalo inabidi tuanze kulidiscuss hapa ni kuhusiana na huu mchongo mmoja.
Yes.
Imeonekana kwamba mziki wa sasa hivi wa kizazi chetu hichi hauna elimu yoyote ambayo imebeba.
Yes.
Umeona, tofauti na mziki wa zamani. Ndio maana nilikuwa tunasikiliza hapa playlist hapa, ukiangalia ngoma ya mwisho ambayo tumetoka kusikiliza ni ya J Mo ambayo inaitwa Mtoto wa Kishua, na ukisikiliza kabisa mwenyewe unatengeneza image ya namna ambavyo mchongo ulikuwepo.
Yes. Yeah.
Ushaona? Na naweza nikasema kwamba tunapata time kwanza, kwa sababu hilo swali tunaliacha kidogo, tupate kusikiliza hii track ya Mtoto wa Kishua, alafu tunaporejea tunakuja kuanza sasa na hili swali letu vizuri kwamba mziki wa zamani umeweza kuonekana kwamba ulikuwa umebeba ujumbe sana kuliko wa sasa hivi.
Alafu tutarejea tena tuweze kuzungumza tofauti.
Je, kwa hivi sasa ni kweli mziki wa sasa hivi hauna ujumbe kabisa? Umeona? Alafu pia tutaurate katika asilimia 10 tunaupa ngapi mziki wa sasa hivi na mziki wa zamani ulivyokuwa. So tunapata track ya J Mo, then tukirejea tunakuja na mambo mazito kabisa.
Yeah. Come on.